Bwana, tumeungana hapa na Noel Tenga na ambaye ni mwalimu wa mahusiano na ni mwandishi pia vitabu mbalimbali vya mahusiano, na atatuambia zaidi anachokifanya. Lakini kwenye mada ya leo tunachokizungumza, tulianza kuzungumza nje ya mic hapa, nikaona kila mtu yani anajivutia, anajimegea nyama yani. Kila mtu akaamua kufunguka. Sasa tunazungumza kuhusu matumizi ya simu ama uwepo wa simu kwenye mahusiano unavyoweza kuharibu ama kuboresha mahusiano yetu ama ndoa, ikiwa na maana ya matumizi ya simu pale nyumbani, ukiwa na mwenzako, nani ashike simu ya mwenzake, nani asishike simu ya mwenzake, muda gani simu ya mwenzake ishikwe, simu zikipigwa zipo. Kuna watu nilisikia wanashare simu moja bana, yaani wanandoa wanashare simu moja, yani simu na laini mbili, kwa hiyo laini moja imewekwa ya mke, laini moja ya mume pale nyumbani. Kwa hiyo simu ikiita, huyo anaweza akachukua akachati nayo siku nzima, akampa mwenzake akatumia naye akachati siku inayofuata, yani ni hivyo yani.
Ukifuatilia kuna watu utakuta wameseviwa mafundi bomba, kuna dereva wa taxi, si nini, ndo hayo.
Mwalimu amecheka sana aliposikia haiwezekani. Bwana, karibu sana kwenye Weekend Breakfast.
Asante sana.
Nadhani ni mara ya kwanza eh?
Kwenye Weekend Breakfast mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza kukutana na sisi,
Yeah. Kukutana nyinyi ni mara ya kwanza.
Kukutana na kichwa kama cha kisa hivi, yani mara ya kwanza.
Kabisa, mtoto mtukutu.
Utamvumilia yani, sisi tushamvumilia.
Yeah, haina shida.
Na wewe utashiriki na sisi kumvumilia.
Haina shida. Haina shida.
Karibu sana na tunachokizungumza, tulikupa pia brief kabla ya hapa kwamba ni hiko.
Yeah.
Tunazungumza umuhimu ama matumizi ya simu kwenye mahusiano na ndoa. Tutazungumzia wale watu wawili ambao tayari wapo kwenye upendo wa mahusiano ule kwenye ndoa.
Wako kwenye ndoa.
Hata mahusiano ambayo yapo karibu kwamba mna share, mpo kwenye hiyo.
Kuingia kwenye ndoa. Alright.
Kwanza kuna shida kwenye hii, kwani kuna changamoto yoyote imeletwa na simu kwenye haya mahusiano?
Sana. Kwa sasa kuna vitu kama vitatu vinavyotikisa au vinavyosababisha mahusiano mengi kuvunjika. Simu ni namba moja. Yes.
Kwenye vitu
Vitatu ambavyo sasa hivi vinahatarisha ndoa au mahusiano ya watu. Simu ni namba moja. Yeah.
Zamani ilikuwa sio simu.
Zamani kulikuwa hakuna shida kabisa kwenye simu.
Zamani ilikuwa
Kadri teknolojia inavyozidi kwenda, simu imekuwa hatari sana kabisa kwenye mahusiano.
Shida ni nini?
Shida nadhani kwanza inaanza kwenye hao watu wawili. Kwa sababu tunapozungumza mahusiano ya hasa yale ya kuelekea katika ndoa yako ya namna hii, ni hiari kati ya watu wawili, mwanamke na mwanaume, wamekubaliana kwa hiari kuwa na muunganiko wa pamoja ambao utawapelekea kuwa na maisha fulani ya kudumu. Let's say wanaenda kufunga ndoa na wako kwenye wachumba wanatarajia kufunga ndoa. Kwa hiyo ni hiari kati ya me na ke wakakutana. Sasa kwenye hii hiari maana yake ulijiangalia wewe mwenyewe ukaona huyu anatoshea. Sawa? Hiari yako ikakupelekea kukutana naye. Baada ya kukutana katika yale mahusiano yenu na hiari yenu, kunatakiwa kuwa una uwazi. Kwa hiyo simu isiingie kwanza. Hiari iliyokupeleka kukutana na huyo mtu. Si tayari una hiari ya kukutana, Umemuona Kisa, umemwelewa hiari yako na hiari ya Kisa imesema sawa, si tunaweza kwenda.
Una hiari. Huo ni mfano sasa.
Ehe, huo ni huo ni mfano. Huo ni mfano. Sasa tayari hiari imeshaamua maamuzi yenu kwamba sisi tayari tunaingia kwenye mahusiano na tunaelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo simu kisiwe kigezo tena cha kukiangalia kwamba ngoja ni cheki Kisa anawasiliana nani, nani kamtumia message. Tayari hiari yako ilishaamua kwamba nimechagua kuwa na Kisa.
Ishaamua Kisa.
Yaani nimefunga huo ukurasa na Kisa naye nimechagua kuwa na Exaud. Kwa huo ukurasa umefanya nini? Umefungwa.
Kwa hiyo ukiona unaanza kupekua maana yake bado haujafunga hiyo.
Bado kuna tatizo mahali. Halafu katika hayo mahusiano tayari nyinyi mna simu. Simu ni mawasiliano. Simu ni kifaa kidogo sana cha mkononi kinachotusaidia mawasiliano na kinachotusaidia pengine kupata fedha. Kisiwe adui kwenye mahusiano yetu. Kwa hiyo uwazi wenu nyinyi wawili utasababisha simu isiwe adui. Yaani yeye akakujua vizuri kwenye ile hiari na huyu kakujua kwenye ile hiari. Hakuna sababu mimi kupekua simu yako kujua umewasiliana na nani, wakati hiari yangu ilinifanya nikujue wewe vizuri na huyu amjue vizuri. Napekua kwenye simu nataka nini?
Lakini hiari ambayo imekupa kutosheleka, yani kutosheka, utoshelevu, haikupi sababu ya kuanza wewe kutafuta mtu mwingine
Mm. Mm.
ambaye chanzo ni simu.
Ni simu.
Na simu inakuwaje tatizo? Watu wengi wanapokaa kwenye mitandao muda mrefu, mitandao yetu inakutana na vitu vya ajabu. Unaangalia vitu vingi, kesho unaona ngoja nijaribu hiki, nijaribu hiki.
Mm.
Ushawishi unakuwa mwingi.
Mm.
Kuna ile mizaha ya kwenye magrupu huko mlikosoma, inaleta mizaha 1 2 3 kwenye chatting.
Eh.
Mwisho wa siku unakuta umefanya tendo ambalo sio zuri, maybe la usaliti, ndio ugomvi unapoanzia.
Mm.
Lakini kama hiari yenu iliamua kwamba nimeamua hivi, sina haja ya kuwa na mizaha inayopitiliza. Lakini kila mtu anakuwa na simu yake, lakini naiheshimu kwa sababu ni hiari yangu.
Sio kwamba wanaopitia simu za wenza wao ni katika tu kufanya ukaguzi, kujiridhisha kwamba tupo salama bado.
Asante. Inaweza kawa kweli unafanya patrol, lakini hiyo patrol haitakusaidia kama unafanya patrol kwa mtu ambaye tayari unamjua. Unafanyaje patrol kwa Noel ambaye ulichagua kuwa na Noel na tabia za Noel unazijua, maisha ya Noel unayajua? Unafanya patrol nini?
Mwanadamu ameumbwa kubadilika.
Anabadilikaje?
Yaani mwanadamu kama vile ambavyo anakuwa sasa mwaka 2012 mpaka sasa hivi, sina nataka kujua sasa hivi amekuwaje kimaendeleo na vitu kama hivyo.
Ni sahihi.
Na natamani pia hapo Noeli kufahamu ni dhambi kwani, yani moja kwa moja, yani ni haishauriwi kushika simu au sisi ni mwili mmoja, chako ni changu, kama hela tunashirikiana, why not simu?
Mimi sijasema ushauri kushika simu ya mwenzio. Panapokuwa na uwazi, sawa, kila mtu ana simu yake.
Mm.
Naomba ninunulie umeme kwenye simu. Achukua tu simu yangu nunua umeme. Ni hiari ya wapendanao.
Mm.
Sawa, kwamba wamekubaliana. Exaudi hawezi? Anaweza, kwa sababu ni hiari. Nyinyi tayari mko kwenye mahusiano, nyinyi ni wanandoa.
Eh, eh.
Sawa, si mshajuana. Huhitaji kupekua. Huyu aliyekutumia message anaitwa fundi garage, mbona anasema amekosa 1 2 3?
Mm.
Ikishafika hapo manake kuna kitu unaficha.
Ah.
Haikuwa hiari yako. Yaani tangu kwenye akili na ufahamu wako unajua kuna tendo nimelifanya baya.
Mm.
Kwa hiyo mwenzangu hataki kujua. Tayari ukishajiona hivyo, jua wewe basi tayari uko kwenye tatizo.
Mm.
Inabidi uje tukusaidie. Lakini kama uko smart kabisa, umeshaingia kwenye mahusiano, umeingia kwenye ndoa yako, umefunga chapter.
Mm.
Hakuna mtu anayebadilika, anabadilika kulingana na nyinyi wenyewe mnavyoenenda.
Ah.
Kuna watu utakuta wana kabla hawajaingia kwenye ndoa, anamwambia mwenzie, bwana, tunaanza hii safari yetu rasmi, kila mmoja arenew line mpya, tuanze sifuri.
Inaweza ikatokea kwa sababu maisha ya huyo mtu ya nyuma, sawa, yalikuwa na mahusiano na mengine mengi, na aliona hiyo imeshamchosha, hataki hayo maisha. Anafunga huo ukurasa. Ni unafunga huo ukurasa, tunasema kisaikolojia unafuta, unaanza upya. Ni kweli inaweza ikatokea kwamba tulikuwa tunawasiliana na namba hii.